Msanii unasema aje? Good evening and welcome to our continued broadcast about the US Iranian Israel war. Niko hapa naangalia tablet yangu nikismile bana. Reason why kumbe bana mapenzi ni kitu mzuri hivi. Ukiangalia simu hivi kama umetumiwa ka text bana. Hata kama nilikuwa wapi nasikia vizuri. Karibu sana to K-Town Podcast episode 32, and this is K-Town Podcast Kitale Media, under Kitale Media. Follow us on all social media platform: on Facebook Kitale Media, on YouTube Kitale Media, Twitter we also have an account Kitale Media, on Instagram also Kitale Media. Leo sitaki ku waste masaa. Nilikuwa napita mahali hivi nikasikia ati heshimu wazee, heshimu wazee, heshimu wazee. Unajua kama kuna kitu mimi hunishangaza sana. Cameraman wangu ni mwecheche. Kenye mimi hushangaa sana ni maneno ya kuheshimu wazee. Nilipita mahali hivi nikasikia mtu anasema akiba haiozi. Ati na ukijua unajua ikioza inaoza kutoka kwa kichwa. Sasa like ni mzee alikuwa ana address watu anasema, unajua wale wazee venye hukuwa, mzee amekaa hivi ako very serious anataka kutoa maoni, alafu anasimama kwa jukwaa anasema, hoja mimi nawaambianga watoto akiba haiozi. Na ukiona kitu imeoza kutoka kwa kichwa, matako haiwezi saidia. Nikakaa chini nikafikiria, hey, huyu mzee anasema nini? Kwanzia hiyo time nikaona pia wajinga huzeeka, so why, kwa nini misemo mengi ya Afrika inahusikana tuna vitu mbaya mbaya? About the Iran war, we go deep on this because we bring you the real information kenye watu hawaambii tunawaletea hapa Kitale Media. The Gulf War imeendelea, this is the 45 day. Nakumbuka the US Senate bado haijavote, huwa ina vote kama the country is supposed to continue with war ama the war will be illegitimate. Sasa the Trump said this operation will be Operation Epic Fury, but from my side mi naona ni Operation Epic Failure kwa sababu they keep changing their goalpost, kwa sababu walisema the first idea was to make a regime change because the regime, they claimed that it had many, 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 they used to make nuclear weapon. Na during the war hapo the third week wakasema, oh, their ambition, like wakati vita mtu huanza vita anakuanga na ile kitu anataka kwa vita. Sasa kenye walianza wakisema ni regime change. Sasa sahi the recent week hadi the strait is closed because the Islamabad, Pakistan offered to hold talks between Iran and US. Their capital city is known as Islamabad. The Islamabad talks are like they had like they postponed like the war for 14 days, but the deal collapsed because the US didn't follow. They closed even the Strait of Hormuz. The Strait of Hormuz. J.D. Vance said Iran, they went for the meeting in Islamabad, but JD said they said there are conditions to Iran, but Iran refused. They had like 21 hours of marathon talks. Ni wasee tu wanaingia tu hivi kuongea maneno za vita. Nyinyi tu hujui mko hapo Kitale, kazi ni kuchoma mahindi, ni kufanya nini, na watu huku wanafanya kazi. Like wakati watu wanaanza 21, wako na 21, acha kwanza tu confirm kama tuna record. Wakati watu wako na 20, 21 marathon of talks about war, nyinyi tu hapo mko tu hapo kwa kikundi sijui ya boda, kikundi ya nini, mko tu mnatulia. Walikuwa wanasema international law are supposed to be respected, lakini kumbuka bana, Trump doesn't care. Hata nilisikia the American Pope alikuwa ana accuse the man in the White House, lakini kumbuka the Pope is from America na is also accusing The president anasema, this Trump huwa imeleta shida mingi. But Trump turned again and said that the Pope is terrible. Imagine saying that to a man of God. You know, we African venye tunakwanga tumepea respect mapasta wetu. Mimi najua venye heshima inakwanga ya mapasta. Pasta akikuja mtaani hivi kila kitu ina change. Ni ule mgeni mwenye anaweza chinjiwa hadi kuku. Anapewa hadi mti. Kwanza unajua sisi wenye tulikuwa kwa nini za kanisa, kulikuwanga na ile wiki moja ya stewardship yenye ati mnatembelewa, mkitembelewa sasa na hey, kamera walio ni nini? Ni mwecheche anawatembelea alafu mnaofa sasa vitu. The man used to bag things. Anaweza kuja msee mwingine ampe mahindi, ampe nini. Sasa imagine Trump anaambia ule like leader wa hiyo church, leader wa Catholic, anaambia, anasema the man is terrible. The Senate of US inasema Trump thinks like ruling a country is like making a script. You know, Trump used to box like hii vita za kina Majembe na kina nani. He used to do that. Lakini wakati walikuwa Islamabad, I had some like, hapa ndio sasa mimi huambia maboys wangu, security ni kitu ingine mwecheche. Can Nairobi host, imagine tuko na vita kama ya Sudan. Can Nairobi be able to host maybe wale leaders wana rebel na wale wana collaborate wa huko Sudan wa hold talks huku Nairobi, security ikiwa very tight. Sasa Islamabad wakati walikuwa the Iranian government and also the US government went, ndawekea hiyo picha hapa muone wenye ni mwecheche, wenye walikuwa wameenda kuhold talks like yo, top security, top notch. Lakini nasikia the Israelis wako na mchezo sana because at first Netanyahu, the prime minister of Israel, didn't get maybe masikio ya Obama, ya our previous president wa US, lakini amepata sahii Trump ambaye anamtumia vizuri na mwenye anapenda vita. The Israelis walikuwa wameplan ku attack the Iranian negotiators, like so weird. And these people, kumbuka, they are going against the international law of waters. Nini mingi sana. I had kina Millie Odhiambo last time kwa parliament wakiargue, you know, I went to study law of waters and nini. Ni so weird because all these things that are maybe zinaendelea kuhusu Strait of Hormuz, kwa sababu sasa imagine wamefunga the ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Sasa wamefunga the strait, na since wamefunga strait, Iranian walikuwa na claim ni mwecheche, ni mwecheche, hakuna cha ni mbaya, ni mbaya. Nilikuwa nawaelezea venye Trump anageuzia hadi mzee wa kanisa. Like huu ni msee ni kama sijui walitoa wapi huyu Lorenzo. Unajua lazima nijiendelee kujiongezea hapa. Naona kajuice kangu kanaisha, nasikia vibaya. Lazima nielezee venye huyu Trump anajaribu kuleta vita yenye yuko. Alienda akacapture ule president wa Venezuela alikuwa anaitwa Nicolas. Lakini from my sources, unajua sisi watu wa deep deep deep, from my sources zinaniambia kenye ilifanya akatafuta ule president wa Venezuela because China walikuwa wanatoa more crude oil kutoka huko from that part. Na sasa since wamepoteza hiyo part, China turned towards Iran because Iran pia ilikuwa another option ya mahali wanatoa energy. Kumbuka that the one who has more maybe oil ama more energy ndio the superpower mwenye ana rule this world. Lakini China the Beijing inakuja na ni mwecheche na ni noma. So I think like Trump is trying to make America great again in the expense of maybe he doesn't care. He even commits maybe humanitarian nini crisis, watu wanadedi bure, anaanzisha war zenye haziko, ingawaje hata kama Iran na US they go deep kitambo. Even the cease deal that was maybe the Islamabad deal had like Israel was maybe to stop the war in the Lebanon's end. You know, they are Israel ni ile country yenye inaendelea ku expand. Unaona venye like Kenya tuko na mipaka, kama tunajua mpaka yetu ya Kenya inafika hapa Mount Elgon. Lakini Israel, like, it's an expanding nation. Like inaendelea kusongesha mipaka. They are fighting the Hezbollah in Lebanon. Na the deal that was made by US and Iran was also to include a ceasefire deal in Lebanon. Lakini Israel wakakataa. Prime Minister wao bana, sijui hao watu wanapenda nini, sijui kwa nini wanapenda vita sana hivyo. Tukirudi kwetu nyumbani, kwa sababu sitawaelezea hizi maneno za Operation Epic Fury, of which saini imekuwa Operation Epic Failure. The hii war wanasema nini imefika ground, effects zake zimefika ground. Niliona sahii mafuta itaenda kuuzwa 206, 200, 206 kwanza ni Kanairo. Huku kwetu Kitale sijui itakuwa 230 ama itakuwa pesa ngapi. Of which mi nawonder na nashangaa sana. Kabla hata ya hii war, effect ya hii war, kulikuwa na wale wase wa Ngata walikuwa wanataka kukulia. Kumbuka the government of Kenya had a G2G deal na hawa watu wa UAE. Lakini because of the war na strait imeclosiwa, they even delayed the hizi oil ships zenye zilikuwa na oil ndio wakuja kutuuzia. Imagine watu wenye tumewaongoza, ninawaambianga hapa tunacheza, watu wenye tuna trust, they can even delay the ships maybe in the ocean so that they sell these products or this oil kwa ile bei yenye wanataka. Imagine holding maybe na the CS of Energy. The CS of Energy amekuwa akiulizwa daily daily kama mafuta inapanda, anasema he even doesn't know. Once juzi juzi nimesikia akiulizwa hapa which type of oil is inakuwa drilled huko Turkana, anasema crude oil. That's basic knowledge. Anafaa kujua crude oil iko na sulfur ngapi. And the other day tena I had some ni low standard fuel ama sasa sijui ni upper standard, kwa sababu I had ilikuwa na sulfur mingi. I think ni low standard. Low standard fuel ilikuwa shipped na hata ikakuwa even piped. Watu wenye wako na mademio, unaona effect ya orange powder. Effect ya orange powder ni mbaya, ni mbaya. Watu wako na mademio sijui mtafanya aje kwa sababu imekuwa noma. Sijui na nitamalizia kwa kusema nini. Nilikuwa na kale kashairi ilikuwa niwaimbie leo, lakini kwa sababu ya masaa na kwa sababu ya Trump desire to be the most powerful human being in the who ever lived. Tutaachia hapo. Follow us on all social media platforms ya K-Town Podcast, and we are continuing with this broadcast, our wide broadcast of Iran, US, Israel war. Keep watching K-Town Podcast. I'm your favorite host, Kinyamu.
Ndio.
Umeendelea? Umeendelea ama unataka kuanza kuendelea?
Nianzishe ingine.
Umeanzisha ingine?
Haina shida, si utakat tu.
Inaendelea lakini. Sasa nikate hii pia, alafu nianzishe ingine. Mwichichi.
Ndio kamekubali sasa tena. Kanakaa tu peke yake mpaka kanakubali. Ama kuna angle haizitaki.
Si kuna, unajua kuna stage yenye ikifika kama imemark hapa, haitaki kuacha hiyo caption ya hapa.
Oh, bidhi ni angle.
Hata ikienda inaacha kamera tu ikiwa.
Ni sensor hii. Unaona kuna kastingo fulani nikiipigisha kanakataa.
Sawa basi, tuicheze tu kama juu pia hiyo screen moja imenini.
Ndio inacheza tu.
Karibu tunamaliza, imebaki kama 3 minutes.
Na endelea tu. Lakini 1 minute, 1 minute bure ya nini? Pengine moshi bado itaonekana tu.
Kuna nyada, kuna hadi zenye nilikuwa nafanya ndio. Ni mbaya tu. Ni mbaya, ni mbaya.
Mbona zenye hazifanyi, hazinanga effect na uso?
Nini?
Hiyo.
Kwa nini?
Like haionekani kwa nyinyi. Like masha inaonekana.
Mtu kama Mesha ionekani, wewe. Hata Murige akipiga ionekanaje.
Macho kwa macho ama kwa uso?
Hata macho na uso. Kuna watu ionekani.
Sasa si hivi tumepiga sana. Hiyo imetosha bana.